Basi ni episodi ya 39 na 40 wiki tunamalizia hapa. Episodi ya 39, sorry, 39 hadi 41 hii hapa iko mbali. 39 mpaka 41 wanaita The Pain Killer. 39 41 hii hapa maana kuwa ni episodi tatu za ukweli kinyama nyama. 39 mpaka 41 wanaita The Pain Killer ya moto kinyama nyama. Wanaendelea kubaki na Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, machine ya kazi. Hii hapa 39 na 41 ziko mbali. Zinaunganika zinakuwa sehemu moko. Hii hapa tusonge mbele zaidi muda wangu.
一想到你爷爷的死，
Mzee alikataa kata kata kwamba hawezi kumruhusu dogo kama huyu kuweza kuingia katika eneo lake.
哎呀，
Amekataa. Hiyo kumbuka muda huo naye mvua inanyesha, dogo tangia ile asubuhi mpaka jioni mzee anapiga tu magoti pale anaomba ikiwezekana aweze kuruhusiwa kuingia ndani. Lakini bado watu wamekuwa ni wagumu kinyama nyama. Basi binti ilibidi aweze kutoka namna hiyo na mwamvuli. Bibi ndio mtu pekee ambaye alikusha kuweza kumuonea huruma uchali. Maana dogo anateseka hapo nje na hiyo mvua mzee ni mvua kali na inaambatana na baridi ambaye ni kali, na muda si mrefu dogo ataweza kuugua hata homa ambaye ni kali kinyama nyama.
没
跪到叶师傅。
Dogo anasema hivi, siwezi nikaondoka hapa mpaka pale ambapo babako atakubali.
回去吧。
Ama baba amekataa kata kata kuweza kukubaliana na wewe kwamba kuweza kuungana na sisi.
对，你是就是
Anasema haiwezekani. Lazima afanye kitu. Lazima ahakikishe kwamba babake na binti anakubaliana kila kitu.
害死我！
Anasema baba amekataa kata kata kwamba wewe
只要和我们叶家有仇，
huwezi kujoin na sisi, yani uweze kuungana na sisi.
不是我，
Anasema nimeamua kukaa katika mvua hii hapa nikiweza kuomba msamaha, ikiwezekana mheshimiwa aweze kuniruhusu kuweza kuingia ndani. Ali binti anasema babangu hawezi kubali kata kata kwamba wewe uweze kuingia hapa ndani.
叶树，你跪
Itakuwa ni ngumu sana babangu kuweza kukubali jambo kama ile. Amekataa kata kata. Hawezi kukuruhusu wewe kuweza kuingia hapa.
都没有用。
Lakini kwa nini ananichukulia jambo kama hili?
是。
Maana ananichukulia kama vile mimi ni mnyama, kama vile mimi ni mtu ambaye nisio na thamani yote, japokuwa wazazi wangu ni wa Japani, Basi baada kidogo ilibidi aweze kuchukua hatua, maana amekusha kuweza kukataliwa. Basi inabidi aweze kuondoka. Kumbuka mvua ambayo imempiga dogo hapa.
等等，
Ni mvua ambayo ni mbaya kinyama nyama. Basi baada binti ikabidi aweze kumkabidhi jamaa mwamvuli.
雨很大。
Binti ikabidi amkabidhi mshikaji mwamvuli huo. Utamsaidia huko mbele mbele yao. Au sio? Hapa jamaa amepigwa na mvua, amepigwa na baridi ya kutosha. Na maana hapa muda si mrefu dogo tu ataumwa mzee. Na ataumwa homa ambaye ni kali kinyama nyama. Akifanya mchezo itakuwa ni mbaya kwa upande wake. I say dogo alichukia sana. Kwa nini unamfanyia kitendo kama hichi? Ni kwa nini? Why? Basi dogo alikaa pale lakini bila mafanikio yote. Siku inayofuata mambo alikuwa ni mengine. Binti alikuja akamwita Liao. Makaa ni kimya sana. Liao, vipi?
竹内君，你在家吗？
Mbona umelala muda mrefu sana? Maana amepita muda mrefu Chalia amelala huku ndani. Sasa binti anashangaa, huyu jamaa vipi tena? Amepitiliza na usingizi nini?
竹内君，
Binti anamuita. Jamaa anafungua mlango.
竹内君，
Lakini hali yake sio nzuri, jamaa ana homa kali sana yani.
你怎么了？
Ibada ile jana kukaa katika mvua kwa muda mrefu na ile baridi kuchanganya na baridi. Kumbuka China kuna baridi kali sana, huwezi amini. Asikwambie mtu baba. Basi kabidi binti amchukue mshikaji amlete hapa.
我早就
Akamtafutia mablanketi ya kutosha hayo.
弄的。
Akamtaka aweze kuwa makini sana. Watu wale wamekataa kuweza kumkubali.
现在知，
Basi inabidi aweze kukaa mbali na hao watu.
没想到杜老师傅，
Lakini bado sitaweza kukata tamaa. Lazima nihakikishe mipango yangu inaweza kukamilika.
难怪他们
Nizani kama ni watu ambao wataweza kunisaidia kwa 100%, lakini mwisho wa siku wamekwisha kuweza kunitelekeza mimi hapa.
别想，
Binti alimuondoa hofu jamaa asihofie lolote lile. Basi jamaa anakoakoa na mne kimtindo, bado hali yake haiko fresh.
我家族的制药，
Nadhani wewe ni mtu pekee ambao ulikuwa na thamani kubwa katika maisha yetu.
如果我不能学到，
Nakumbuka wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni muhimu sana kwa upande wetu.
我就无法挽救家，
Kipindi hicho ulikuwa ukitujali sana na ulikuwa ukinijali kwa asilimia kubwa sana.
到时候可能就会痛死。
Na sitakaa niweze kusahau katika maisha yangu.
但是竹内君
Anasema lakini usiongee sana hivyo, inatosha eti. Kumbuka bado ni mgonjwa eti.
真的有机会去中国人那里学习制，
Najua niko karibu yako, najua nakujali kiasi gani.
Kwa hiyo usihofie lolote lile, ngoja nikutengenezee chochote kitu cha kuweza kupata ili uweze kukaa vizuri zaidi, uweze kurecover.
以后，
谢谢你，
Anasema nashukuru sana.
跟你聊了聊。
Nashukuru kwa fadhila zako, nashukuru kwa msaada wako mkubwa. Hakika ni mtu wa pekee.
那你先休息，
Basi hakuna shida, inabidi uweze kupumzika kidogo, nikakuandalie chakula. Basi kawaida jamaa binti amlaze mshikaji hapa ili akamwandalie msosi ikiwezekana.
赶快休息。
Bia akatoka pale, ikabidi aingie huko jikoni aandae manjumati. Amtayarishia jamaa ta uji ule uji nadhani utampendeza zaidi yani. Unajua tena. Uji wa mchele ule. Ile kwa zake anaendelea kuandaandaa vitu hapa. Bwana mama binti ambaye ni hatari tishio, usimuone amekaa kimnaina hivi. Basi baada ya binti ilibidi afike katika meza hii akawa ameweka ule msosi pale, lakini mbele ya meza kulikuwa kuna picha hii hapa. Hii picha hii ni picha amepiga mtu tatu. Amepiga dogo, mama yake na baba yake. Unaona mambo? Yeye yuko katikati. Sasa binti baada ya kutazama ile picha, sasa picha hii inazidi kumkumbusha binti maisha ya nyuma jinsi ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Alafu binti akikumbuka basi inazidi kumuumiza akili yake. Maana wazazi wake na uchali walikusha kuwahi kumchukulia binti katika hali ambayo ni mbaya sana. Wamchukulia kama vile mtumwa fulani, kama vile slave fulani, mtu ambaye asiyekuwa na maisha. Basi binti anakumbuka kipindi cha nyuma, babake na chali wanamwita Liao. Sasa aliweza kumtreat binti katika hali ambayo ni mbaya sana. Kwamba kuanzia leo katika nyumba yetu inabidi uweze kuondoka.
都是一样。
Katafute maisha yako kunaweza kuhitaji. Mimi lazima msifahamu sehemu popote pale jamani. Na mimi nisaidie eti.
俊彦，
Tukusaidie kivipi?
你就不用再
Umekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa inabidi wewe uondoke kwa tafute maisha yako. Bila lazima sina sehemu pa kufikia eti. Una sehemu pa kufikia?
有你，
Katafute maisha yako, bado ni binti mzuri. Kamtafute babako huko.
他们谁都不管，让你留
Tafute babako huko. Tafute babako na mamako huko ambapo yupo.
我们
Binti anakumbuka yote. Kumbukumbu bibi anazikumbuka zote hizi hapa.
反而勾引我们俊彦
Kamtafute mzazi wako yote yule ukaishi naye.
家的
Kuanzia leo sisi hatukuhitaji katika familia yetu. Msinifanyie hivi jamani. Msinifukuze, mimi sina mahali pa kwenda jamani. Una mahali pa kwenda?
我们已经
Wewe bado ni binti mkubwa sana, wewe unasema una mahali pa kwenda wewe. Tafuta maisha yako bibie.
但不改，
Ondoka katika nyumba yetu. Na kingine zaidi, kaa mbali na mtoto wetu. Sawa? Kaa mbali na nani? Kaa mbali na mtoto wetu. Kuanzia leo hatuwezi kuona katika familia yetu, hatukuhitaji katika familia yetu. Ondoka. Sasa msinifanyie hivi jamani babu. Msinifanyie kitu kama hiki jamani eti. Mimi sina sehemu pa kuelekea, sina mahali pa kufikia jamani.
像你 这 种妖媚的 女人，我们竹内家，竹 内家的祸害。
Maisha yangu magumu. Maisha yako magumu. Tafuta maisha yako mengine. Just find your life. Tafuta maisha yako mengine. Ondoka katika nyumba yetu, hatukuhitaji. Na pia tuhitaji pia kuweza kuona mwana wetu, mtoto wetu. Muondoeni binti hapa. Binti alifukuzwa kama vile mbwa katika nyumba ya kina Liao. Bibi yote anakumbuka, kumbukumbu anazikumbuka hizi binti. Basi binti baada ya kuweza kufukuzwa, kumbuka alikuwa na mahali pa kwenda, akachukua kiroba chake mzee, mfuko wake ule wa 200 ese da. Mfuko wake ule wa 200 karibu da. Sasa binti anasepeka anaelekea wapi? Na maisha yalivyo magumu, haya binti mzuri kama mrembo kama wese. Mashallah. Aise. Sasa binti baada ya kuweza kufukuzwa alikuwa akiendelea kusonga na mbele na safari yake.
我对你的爱是真心的，
Ajue aelekee wapi.
把我赶走，我好恨他们。
Lakini wakati binti anaondoka alikutana na Chalio na Liao. Kumbuka Liao alikuwa akimpenda wa binti sana. Binti akamkumbatia namna hiyo akiwa na huzuni, machungu na simanzi. Vipi, kuna shida gani? Mbona unalia?
哎，你别哭啊！
Eh? Una shida gani bibie? Leo anamuuliza binti, una shida gani? Eh?
少爷，老爷跟夫人，
Ama ni kuhusiana na babu wameamua kunifukuza, bibi na babu wamenifukuza. Yaani babake na Chali na mamake wamekufukuza. Eh, sababu ipi hasa?
妈，
Wanaambia mimi niondoke, sitaki niweze kukutana na wewe. Sitaki niweze kuwa na wewe pamoja.
让我再给你
Na tutaweza kutengeneza uhusiano wa kimapenzi.
哪有这样的？
Sasa inawezekanaje jambo kama hili kuweza kutokea? Mimi nikaongea na wazazi wangu vizuri alafu urudi nyumbani.
我的人也是一视同仁，他们肯定是误会。
Nataka urudi nyumbani. Nitaenda kuongea nao vizuri tu. Tutakaa tutaishi kwa pamoja, sawa?
我带你回去。
Twende nyumbani bibie. Sawa? Ila nasema haiwezekani kurudi kule.
没用的是，
Nikirudi kule, kumbuka wazazi wako utagombana na wazazi wako na itakuwa sio vizuri kwa upande wangu mimi.
老爷，
Acha mimi nikatafute maisha yangu huko.
他们还是
Nitajua namna ya kuweza kustruggle kupambana na maisha yangu peke yangu huko mbele mbele yao. Kwa hiyo hakuna shida yote.
Wote nikapambana zangu huko mbele mbele yao.
那
Lakini je, una chochote kitu cha kuanzia maisha? Je, una pesa? Na sina hata mia. Binti hana hata bati, hata bango hana, hata mia, hata shilingi 5 bibi hana.
什么吗？
少爷，
Ama mimi nitaelekea mjini hivyo na miguu nitafika salama salimini, nenda kuanzisha maisha yangu huko, kwa hakuna shida yote. Yaani wewe usihofie sana kuhusiana na mimi.
信吗？
Wewe nenda kaendelee kuishi na wazazi wako. Haya ni vizuri. Basi jamaa akaingia mfukoni, akachomoa jalamba, alikuwa kama ana 500,000 hivi.
我是
Akamkabidhi binti, akasema hii 500,000 inabidi uweze kuchukua.
安全
Anasema sitaki. Chukua 500,000 itakutosha, itakusaidia wewe na maisha yako huko mbeleni, itakukimu huko mbeleni unavyoelekea. Kwa hiyo usiogope lolote lile. Binti baada ya kupewa ile 500,000 alifurahi sana. Nyingine zaidi jamaa alimkabidhi binti kidani hichi hapa.
的平安
Anasema hii hapa nadhani itakuwa ni utambulisho wangu baina yangu mimi na wewe.
给你。
Hata sikukutana na mimi basi tutaonyesha kitu kama hichi hapa. Akamkabidhi hicho kitambulisho kidogo tu.
以后有什么地方，
Akamtaka bibi aweze kuwa makini sana
我一定会帮助。
huko anapoelekea, au makini. Ipo siku moja, ipo siku wataweza kukutana.
谢谢少爷。
Wanasema hivi milima yakutana, lakini binadamu waga nakutana. Yote binti anakumbuka haya. Akikumbuka sana anazidi kumpa hasira kubwa sana mzee. Akapigiza picha juu ya meza pale. Akachukua kile kidani ambacho jamaa aliwahi mkabidhi kipindi cha nyuma. Binti bado anacho, amekihifadhi. Kumbuka mabinti wakipenda waga wanapendaga mzee. So mabinti huku kwetu mzee hawa ni chipsi kuku tu.
年 过去了，感情 一直没有变过。
Yaani mfuko ukiwa mnene, mfuko ukiwa umenuna, umenona mfuko, watu wanakupenda.
对你父母的仇恨，我也不会忘记。
Mfuko ukiwa umepungua, hakuna anayekupenda. Je, binti alifikiria sana.
一定
Je, amchukie udogo? Sasa akimchukia udogo haisaidii lolote. Udogo ambaye alikwishaanza kumsaidia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo binti haina haja ya kuendelea kumchukia udogo.
你 醒了，
Vipi? Hebu nyanyuka kidogo, nimekwisha kuweza kuandalia uji wa mchele hapa. Inabidi uweze kupata, yani ikiwezekana. Binti yule anaye kile kitambulisho, jamaa alivyocheki hivi.
平安 符你 还 带在身上？
Bado unacho mpaka siku hii, mpaka leo. Ulihifadhije?
这是竹 内君送给我的，我 一直都带。
Alma ndio nilihifadhi kwa muda mrefu sana yani. Ni kitu ambacho sitaweza nikisahau katika maisha yangu.
离 开竹内，
Lakini nimeona leo niweze kukupatia kukurudishia kitu chako.
所 以我一直相信，正 是因为
Nadhani itakuwa ni vizuri kwa upande wako pia.
是吗？
Lakini kivipi umenirudishia kiroho mbaya au vipi?
等以后有，
Ama sio kiroho mbaya, kwa amani tu, kwa hakuna shida yote. Ya bado hali yake sio nzuri sana. Liao.
等一下，我去给你倒杯水。
Inabidi uweze kupumzika na uweze kupata uji wako huo, uji wa mchele. Acha ile kidana aliwahi kumpatiaga bibi. Binti amekwisha kuweza kumrudishia tena. Sana inazidi kumkumbusha mambo mengi sana. Basi binti akati ko zake kitao kuu, akaendelea kusonga na safari taratibu bila wasiwasi. Mwanamama binti ambaye ni hatari. Usimwone binti mrembo mrembo, lakini mambo yake ni kisanga na robo afau binti. Binti mziki wake ni mnene. Hey, kocha. Ghafla binti akapamiwa, akawa amedondosha kile kipochi chake bibi. Bila yeye kuweza kufahamu.
又 不放心，左叮 嘱右叮嘱，我二。
Lakini jamaa anapita pita zake na ni aje huku
这些以前 都是大哥房和武 馆这么忙，我们当然该 给大哥分担。
dogo yuko na mdogo wake, yuko na dada yake. Kumbuka hawa ni wadogo zake na tena muita Fat Cheng.
只要你 放心的交 给我 们去做的。
Wako wanapiga stories hapa na pale kuhusiana pia na harusi ambayo itafanyika muda si mrefu.
嗯，
Ghafla jamaa akaona kuna kipochi kiko hapa. Mbona kuna kipochi kiko hapa ise?
这什么呀？
Jamaa akafutafuta. Hebu ngoja niangalie. Binti akaangalia kipochi kizuri sana. Hai, kipochi cha binti wa kike.
好像不是主。
啊？
你 看这花，
Kama vile cha binti wa kike. Takuwa binti adondosha hapa. Hai, tupa ina maana yote bana hii.
姐，他扔了。
Wewe tumtafute mwenyewe bana. So tupate kitu.
日本东 西我不想碰。
Ama ina maana bana, tupa. Hii uoga ni wa Japan sasa wanatumia vitu kama hivi, vipochi kama hivi vya design.
姐，它 只不过是个 钱包嘛，留着吧，也许施主正着急呢，到时候在乌龟园主。
Nasema hapana. Ili tuweze kumtafuta mwenyewe kipochi mwenye naye kipochi tumtafute, yani mwenyewe zaidi ya kitu kipochi. Hakuna namna ya kuweza kutupa kitu kama hichi bana.
我 不走，我，你呢？
Sawa? Tumtafute huyu ambaye anamiliki pochi. Sio tumtafuta, utamfahamu ni upi? Jamaa akaanza kuangalia kuna kule, amtafute huyo mwenyewe. Sasa binti amekuja anapita pita hapa. Yawa kumcheki yule binti.
Anasema atakuwa binti mwenyewe hiki kipochi hapa kama sikosei.
姐，你 看这个人像不像日本？
Maana kama vile anakitafuta, eh?
这个钱包应该就……
Atakuwa ndio ya kwake hii. Ah ah, ona mimi jamani ya kwake. Ilikuwa kwanza tumuulize maswali kadhaa kwamba huko ndani kuna kitu gani ili aweze kutuambia ukweli.
我就是 去 问问人家是不是他的，是他的 就 还给人 家呗。
Baada ya kutuambia ukweli kwamba kuna kitu gani huko ndani, basi tutamkabidhi pochi yake, hatuwezi kumpa kivipi kimtindo mtindo.
爹从小就 教育我们，不昧。
Nasema basi hamna shida. Yaani mfuate. Ikabidi dogo amfuate bibi yule. Bila kufahamu binti huyu, binti ni mziki. Ni binti ambaye ni hatari kinyama nyama.
等等，
哎，小姐，
Afai. Yaani alivyomfuata binti, binti mwenyewe ni mashallah, mtoto tutawala sura mwabati. Yaani alivyomcheki binti mzee mwenyewe akadata mzee.
这个，这 是我的钱包。
Ah, asante, nilikuwa nikitafuta pochi yangu hiyo. Namba uweze kunipatia. Ah, ni ya kwako? Hata sikuwa namtafuta mwenyewe. Hem, tuambie kwamba ndani kuna kitu gani?
那谢 谢你了。
Binti akataja ndani kuna kitu gani, kuna kidani chake kile.
哦，还给你。
Ah, usimpe kwanza. Bibi, tuambie kweli ni pochi yako hii, na je, tuambie ndani kuna kitu gani hasa?
这钱 包里 面有什么呀？你们 看过？
Yeye anasema ni pochi yangu, ndani kuna kidani na kuna baadhi ya pesa, kiasi fulani cha pesa.
哦，没有 没有没有，我 们没看。姐，你 就 还给人家吧，给 你。
Lakini binti sio mwizi bana. Chukua pochi yako bibi. Binti akachukua pochi yake, akakagua kuna pesa na kuna kidani kile chali yao.
谢谢你们，
Anasema shisha, nashukuru sana. Basi kabidi bibi aondoke zake katika ile eneo. Na jamaa kukumbuka anatokea kumzimikia binti, anatokea kumpenda kinyama bibie. Mtoto mashallah, mtoto wa ukweli. Na binti anamshangaa brother wake, vipi umeshadata na huyo binti? Oya. Oya bro, vipi asema umeshadata na huyo binti? Lazima nidate na binti kama yule. Inaonekana binti ni mzuri sana, mtoto mwenyewe, mtoto nyepe nyepe. Ah, chana mambo bwana kijinga na wewe nyepe nyepe nini? Tuondoke bana.
也绝对 不
Wewe kila mwanamke kuona tu unadhanisha ni mzuri. Wengine sio wazuri eti.
靠中
Wengine ni hatari yani. Wengine ni hatari kwa maisha.
日本人，
Wanawake wengine ni hatari kwa maisha, kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini.
他一
Sio kila binti unavyomwangalia unadhanisha ni mwenyewe. Ah, lakini dada unavyofanya wewe sio fresh bana.
坏人。
Binti hana shida yote wewe bana.
哦，
Ana shida yote, wewe unajua background yake, unajua maisha yake. Ana masijui, lakini ni binti ambaye ana hatia yote.
娘去，
Basi hamna shida.
就说你帮日本人说话，
Tuondoke bana hapa.
好了好了好了，你千万别告诉他们，要不爹娘会不高兴的。
我就是要让他们来骂骂你。
亲，不算是坏人。
Basi pabili kwa wale wazee ambao ni wazee wa udaku, walikuwa wakipiga udaku, lakini kumbuka mzee alipewa taarifa kuhusiana na wazee.
儿子，
Waka anazungumzia kuhusiana na maisha ya watu fulani.
搜就就
Mheshimiwa Baki na Heng Champion alikuja akawa anamsikiliza mzee anaendelea kupiga porojo porojo ya kipumbavu hapo katika ile eneo. Mzee alimfuata. Ampambata. Wewe mjinga, unazungumzia kuhusiana na familia yangu wewe? Mheshimiwa, mheshimiwa nisamee, mheshimiwa nilikuwa napiga tu story. Story gani?
犊子，你千万别在意。叶师傅，我们真不知道。
Mheshimiwa tusamee, tumekosea jamani mheshimiwa, naomba tusamee mheshimiwa.
您吃块点心。
Chukua hii. Wewe mpuzi, nichukue nini?
我要是不在，那更厉。
Unaona kitu kimoja? Usifuatilie maisha ya familia yangu, sawa? Kaa mbali na maisha ya familia yangu.
也不是
Mheshimiwa, hakuna shida yote, hakuna shida yote, sitafuatilia tena maisha yako mheshimiwa.
几番
Nisamee, tulikuwa tunaongea tunapiga tuzo hapa na pale, lakini sitarudia tena.
可全，大家说 是不是？
Tuendelee. Wewe, nyewe tuwekeni bana. Mjinga sana wewe. Siku nyingine nisikie uone.
哎呀，叶师
Mheshimiwa haitajitokeza tena.
傅，我们还 夸哪要 真在。
Sitaongea umbea tena hapa eti. Maana mzee amekuja kuweza kumvizia huyu jamaa, maana anaongeongea mambo ya kijinga kila wakati.
我们说的 正尽兴的时候，哎，魏启小子 跑过来说，是魏洪 胜帮你们 叶氏药 出的主意，要魏洪胜在，你们叶氏药房。
Anaongelea kuhusiana na familia yao kila wakati, kila mara. Na yeye mzee anaichukia sana. Mtu yule kuweza kuongelea familia yake hapendi. Baki mheshimiwa anamuita Champion, hapendi ile jambo.
说，您 相信启凡，那些 话全都 是以讹传，他绝 对 没说过得 罪 您的话，您千信啊！
Basi mzee siku hiyo alipewa ripoti kuhusiana na yule dogo ambaye ni mdogo wake na dogo anamuita Fat Chen. Maana siku moja alikuta wale watu walikuwa wakizungumzia kuhusiana na familia yao.
我已经 问 过茶楼的茶客了，这么 多茶客，小畜我放 狗屁，
Sasa leo mzee kabidi aweze kumfuata yule dogo kwamba ni kwa nini alikuwa anazungumzia kuhusiana na familia yake.
血
Masa alisikia watu walikuwa wakiongea kipindi kile cha nyuma, nataka kumletea dogo mbata, nataka kumpiga mbata.
你
Dogo anakataa. Weka pembeni. Sasa muda huu binti naye alikuwa akipita katika ile eneo, bibi huyu mwana mama. Uka binti naye mara ya kwanza dogo anaweza kumsaidia na kuweza kumpatia ile pochi. Sasa nasikia kuna ugomvi unatokea hapa. Ugomvi gani tena huu? Kabidi binti asogee namna hiyo, kabidi ajongee. Dogo anapewa bata ya kutosha. Pigwa dozi. Zibuliwa namna hiyo.
让开！
Mzee anamzibua dogo.
过来，二师叔，别打我！
Piga.
让开再说。
Familia kina Fat Cheng.
你放手啊！
Na binti anafika anakuta chelea anazibuliwa ni aje?
你打我，打我！
Hey.
你让开！二师叔，你给我让开！
Mzee anamzibua dogo mbaya. Si kutanisha.
师叔，过来，不能打，回家去。
Alimkutanisha balaa. Sogea. Ghafla askari akaja.
Wewe mnapigana hadharani. Wewe mzee vipi unapiga nini, unampigaje mtoto kama huyu aisee?
再打再打就
Eh? Unabidi usiweze kuchukua haki, kuchukua haki kivi hivi yani.
是这个畜生不
Uchukua haki katika mikono yako wewe. Ama mtoto wa mpuuzi sana hawa.
岁数，
Ndivyo mheshimiwa, inabidi uweze kumfundisha tu adabu, sio unampiga mbele ya watu.
一般
Kumbuka pia huyu ni familia yako pia. Unajaibisha tu na wewe.
别让 我
Sio jambo ambalo ni zuri kwa upande wako. Kumpiga udogo haiwezi kusaidia lolote lile.
小畜生！
Ama lazima niweze kuonesha kitu kimoja ambacho watakifahamu ni kipi zaidi. Wajinga sana hao. Ikabidi mzee aweze kuondoka. Dogo amesotiwa mbaya yani.
那就行了，行了。
Hayo kuwa makini bana.
怎么样，警官？没事吧？
Sasa napigwa pigwa kimtindo hapa. Ila binti alimhurumia sana udogo. Akamcheki, akamsogelea,
怎么样？
兄弟，
akamwambia pole sana. Najua mshikaji amekuoshia, mzee amekuoshia sana. Chukua. Binti akamfutafuta mshikaji namna hiyo. Da, jamaa kaisi raha mzee, mashallah. Binti kama huyo anamfutafuta. Adoka ashatokea kumzimikia binti balaa.
谢谢钱包。
Baada ya hapo basi inabidi mara nyingine uweze kuwa makini, sawa? Basi binti akaondoka namna hiyo. Da, jamaa kuamini. Hey bro, vipi mchumchudu umetolea hapa chali yangu?
你怎么？
Asema ni Mjapani huyu. Eh?
啊？
Ah, mimi sielewi chali yangu yani. Bibi binti wala kunifuta nimesikia nimepona ghafla yani sisi tuna maumivu chali yangu.
没事啊，没事没事。
Tuondoke twende nyumbani. Basi kabidi waelekee nyumbani. Mzee alichukia kile kitendo, alichukia kwa 100% hawezi amini.
爹，
Afika nyumbani, baba shida gani tena? Azma ni kuhusiana na hichi na familia kina Fat Cheng.
去了魏，让
Wanafuatilia fuatilia familia yetu. Wanaongelea maneno kumtaani tu.
你怎么能？
Maneno ni mengi sana kumtaani, lakini baba, vipi?
事情你别，我问你，
Mimi siwezi nikawasikiliza watu kama wale. Lazima niweze kuwafundisha adabu.
我练
Nimempiga, akamwambia baba yake, mjinga huyu.
月就是
Tuletee mambo ya kijinga kijinga yasiyo na maana yote.
爹是让我去打擂台。
Familia yangu sio kuongeleongelewa hivi. Ni kuhusiana na baba, sema ndio kuhusiana na babu yako.
魏鸿生亲自，
Na kuna watu walikuwa wakizungumzia mambo kadha kadha pale katika lile kasino.
我猜魏
Mara dogo alienda kuongelea watu kama katika mambo ambayo sio yenyewe yani.
派出这刘宝平，那么我上擂台，岂不是让人家说我欺负晚辈？
Nashindwa kuweza kuelewa.
爷爷失望的，我还不证明
Basi mambo yanazidi kuwa ni magumu kwa upande wa pili kina Fat Cheng.
叶家。对，
Basi anasema mdogo wangu ameweza kupigwa.
师兄是我们这儿武功，
Sasa hii inakuwa ni bifu baina ya pande mbili.
他就是最适合的人选。对对对对，我哥最。
Alafu anasema haiwezekani. Ni kwa nini wanaoshia familia yetu hii? Mzee anasema mambo kama haya ni mambo ya kifamilia.
我们神州武馆不在
Inabidi tuweze kukaa chini na kuweza kumaliza mambo kama haya.
何人去。
Hakuna haja kwenda kumwaga damu yoyote.
我们无好机会。
Yaani baba, haiwezekani. Ni kwa nini unafanya matendo kama haya kila wakati na watu wanatuonea sisi hapa? Anasema mwanangu tulia.
当年你师爷爷曾经
Watu hapa kumbuka, baada babu yako kuweza kupoteza maisha, mambo kama yanaweza kujitokeza mpaka sasa hivi. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu, lakini tutafanya kitu gani?
对你们大家
Hebu tuweze kuachia. Unajua siku zote mbabe kama mbabe inabidi uweze kumwacha jinsi alivyo.
好好练武。
Mbabe kama mbabe huwezi kupambana naye, inabidi uweze kumwacha jinsi alivyo. Mbabe kama mbabe inabidi aweze kukutana na mbabe mwenzake.
再说得了擂
Kwa hiyo hakuna shida yote. Kwa vile avotutreat katika hali kama hii hapa, sio vizuri kwa upande wetu.
虚名，所以
Lakini ipo siku kila kitu kitakaa sawa.
家贫
Mambo yote yatakaa mukede, kila kitu kitakaa fresh.
练有没有？
Kwa hiyo hakuna shida yote. Mzee aliwataka vijana wake wasifie lolote kiwemo na mtoto wake huyu hapa Mwita Fat Cheng.
不，
Baada ya kupata taarifa kuhusiana na mtoto wake kuweza kuoshewa na mheshimiwa yule ambaye baba yake ni mheshimiwa Mwita Heng Shampiang.
神州武馆
Ama tena mambo kama yaweze kupita. Kila kitu kitapita. Baba aliwataka wasiweze kuleta bifu lolote lile. Watulie hivyo hivyo. Maana anafahamu namna ya kuweza kuongea na huyo mzee. Basi dogo alichukia sana. Fat Cheng, piga zoezi namna hiyo kwa hasira. Dogo ana hasira kinyama nyama. Huyo ndo Fat Cheng. Alichukia. Kwani babake anaendelea kumtreat huyu jamaa? Kwani anaendelea kuweza kuwaficha watu kama hivi hivi ese? Eh? Dogo alichukia kinyama. Huyo ndo Fat Cheng. Alikuja mdogo wake. Acha bro. Hakuna haja kuendelea kuwa na hasira yani.
练武 有 什么用啊？又 不让我上擂台，武练的再好，谁看得见？
Alma nimechukia sana mdogo wangu kuweza kuoshoa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa siku mambo yote yatakaa sawa.
师兄，你 别这么说。师傅刚 才 不是说了吗？
Kwa hiyo hakuna haja kuendelea kuogopa lolote lile.
标杆 在心中，自己 知道不就行了吗？
Lazima hakuna shida yote. Wao kwa sasa hivi wako sawa sawia, kwa hiyo hawahofi lolote ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo mipango yao wamekwisha kuweza kuitega bila wasiwasi. Mama kumbuka naye yuko hapa. Anasikiliza maongezi yote mamake na Fat Cheng. Mzee ametulia zake na soma zake kitabu chake bila wasiwasi. Babake na Fat Cheng. Ni kwa nini huyu ndugu yake anazidi kumtreat hivi katika hali ambayo ni mbaya? Kwa nini anaendelea kuweza kumchukulia kama yeye ni bwege kila wakati?
Basi mama ilibidi aweze kumfuata mume wake. Mume alikuwa na mawazo mengi sana. Tangu lini mambo haya yataweza kuisha? Tangu lini mambo kama haya yataendelea kuisha? Ama mume wangu, najua unajisikia vibaya sana, lakini ipo siku kila kitu kitakaa kiko sawa, kitakaa
茶没喝，你心
什么事瞒不了你。
sawa. Alma alifahamu, lakini zani ndugu yangu ameweza kuwa ni mtu ambaye ni mkatili sana, ashindwa kuweza kuelewa ni kwa nini ananifanyia mambo kama haya kila wakati.
我 还不了解 你呀。你不让参 加擂台赛，是不是为了 你想把擂给叶家？
Anasema ndio hivyo, siku zote wanakuambia unavyoweza kuonewa, basi unabidi uweze kutulia, maana uweze kujua lini amani itakuja katika moyo wako wewe.
我知 道你用 心良苦，给 你要 方爷
Na siku zote inabidi siku zote mtu aliyetulia siku zote uaga ndio anaweza kufanikisha mipango yake vizuri kiufasaha zaidi kuliko yule mtu ambaye anaweza kuhangaika na kuweza kuhangaika na maisha ya watu ambayo maisha ya watu hayamuhusu yeye.
好，留给 你的东西 也 多 过了二叔，所以 你总觉 得欠了二叔。
武馆
Wako watu wengi ambao wanazidi kufuatilia maisha yako wewe, inabidi uweze kuwaweka kapuni tu.
之地
Wewe waache tu endelee kufuatilia maisha yako. Kipindi ambacho utatoboa katika maisha yako utajua kumbe jamaa kweli alikuwa yuko serious katika maisha yake. Siku zote inabidi uweze kupiga moyo konde na kuweza kujua nini na lini utaweza kufanikisha mipango yako katika maisha yako wewe.
中。
Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, mdogo wangu, haya ni maisha tu, na katika ulimwengu huu haya maisha tunapita tu. Tunapita tu, na wote siku yetu ni moja tu, na wote njia yetu ni moja, njia yetu yote ni kaburini. Maana pua unavyoangalia chini basi wote si ni wa chini tu. Kwa hiyo unapobakia katika ulimwengu kama huu hapa, basi inabidi uweze kuwasaidia wale watu ambao hawajiwezi. Wasaidie tu, ipo siku naye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kumbuka hii ilikuwa ni episode ya 39 na 41. Wiki hii tunamalizia hapa. Usikose next week. Je, inakuaje? Hivi kuhusiana na Chalio na Mitali yao, hivi kuhusiana na yule binti wa Kijapani. Bado mambo ni mengi sana. Kwa hiyo usikose. Hivi kuhusiana na binti ambaye dada yake Chalio anamuita Heng Champion. Je, ataolewa na dogo anamuita Fat Cheng? Angali familia hizi mbili ni familia ambazo zina mgogoro mkubwa sana. Sasa sijui inakuwa vipi. Usikose next week. Bye bye. Ciao. Wakati mwingine tena.
潮起就潮落，谁能停